Gazeti linaandika habari za kimichezo. Dimba katika ukurasa wake wa mbele limeandika hasira tupu, kisa sare, Azam waapa kuifanyizia Toto. Ni habari inayopatikana ndani katika ukurasa wa pili, na habari picha inaonyesha wachezaji Tambwe, Ngoma na Busungu. Kuna klabu bingwa Ulaya leo Jumatano ambapo Juventus watacheza na Borussia Mönchengladbach na Manchester City na Sevilla, PSG na Wolfsburg, Malmo na Donetsk, Atletico Madrid na Astana, Galatasaray na Benfica, Manchester United na CSKA Moscow. Mechi zote ni saa 3:45 usiku. PSG na Real Madrid ni leo muda huo wa saa 3:45. Ngasa uso kwa uso na Papic Saus, Simba Azam za gombea rekodi Yanga. Mo aitaka Simba kwa bilioni 20. Ronaldo Messi wakimbizana Ballon d'Or. Na Kerry ataja silaha za kuiua Prisons. Amis Kiiza mchezaji bora tena awabwaga Tambwe na Maguli. Na tukiingia katika kurasa za ndani, ukurasa wa pili umeandika Ngoma, Tambwe, Busungu hasira tupu. Kerry ataja silaha kuiua Prisons. Kiiza mchezaji bora tena. Ngasa uso kwa uso na Papic Saus. Ukurasa wa tatu, Maguli nitawaliza majimaji kweupe. Mayanja out Coastal Union. Mwaikimba Kibadeni ataifufua JKT Ruvu. Maxime Kibadeni hapa kazi tu leo. Coastal Union washikana uchawi. Wazee Ndanda wawatia mkwara Azam FC. Simba Azam za sotea rekodi ya Yanga. Na ukurasa wa mwisho umeandika vitani tena, Ronaldo Messi wakimbizana Ballon d'Or. Sisem atundika Daluga kwa machozi. Mourinho sina marafiki na tengwa. Na gazeti Champion katika ukurasa wake wa mbele Jumatano ya leo limeandika wamerudi, Kerry siwajui Prisons lakini wanakufa. Prisons hata sare tushindwe haiwezekani. Yanga yaingia darasa la penalty. Pluijm ashtukia aichimba mkwara Toto. Habari picha inaonyesha wachezaji wa ligi ya mabingwa Ulaya 2015-16 leo Oktoba 21, ambapo PSG watacheza na Real Madrid pamoja na CSKA Moscow na Manchester United. Na ligi kuu Tanzania bara 2015-16 leo Oktoba 21, Prisons watacheza na Simba na Yanga watacheza na Toto. Arsenal noma bana yaichakaza Bayern. Na Magufuli asema nayajua mateso ya wanamichezo, nitafanya haya. Yanapatikana ndani katika ukurasa wa 23. Forward Yanga Sports Club apigwa jiwe Moshi, yu maututi ICU, alikuwa kwenye kampeni za Davis Mosha. Tukiingia katika kurasa za ndani, ukurasa wa pili umeandika Pluijm ashtukia achimba mkwara ligi kuu bara. Ligi kuu bara yapisha maandalizi ya Stars. Kiiza azungumzia usajili wa Kavumbagu Simba. Ivory Coast wa Simba ampagawisha kocha wake. Na ligi kuu bara ya pisha maandalizi ya Stars, wachezaji Stars waandaliwe kisaikolojia. Ukurasa wa tatu, takwimu za TFF, Kiiza zaidi ya Tambwe wamerudi tena. Ni habari hii, vita ya mechi za weekend iliyopita limesahaulika, na leo Jumatano timu 10 zinadondoka dimbani kuwania pointi 3 muhimu, lakini gumzo kubwa ni kwa vigogo wa ligi kuu bara ambapo Yanga itakuwa Dar es Salaam kwenye uwanja wa Taifa ikiivaa Toto Africans, wakati Simba yenyewe ikiikabili Tanzania Prisons kwenye uwanja wa Sokoine huko Mbeya. Ukurasa wa mwisho wa gazeti Champion umeandika Arsenal noma yaichakaza Bayern Munich. Carlo Ancelotti, Liverpool hawakunitaka. Ni taarifa ambayo inatuhitimishia uchambuzi wa gazeti hilo la Champion, lakini pia ikituhitimishia uchambuzi wa magazeti yaliyoandika habari za kimichezo. Tukiingia katika magazeti yaliyoandika habari za kitaifa, kimataifa, michezo na burudani, gazeti Zanzibar Leo ukurasa wake wa mbele limeandika Dr. Shein, umeme Zanzibar waenea asilimia 99, ahidi kufikishwa kila kijiji na kitongoji. Na habari picha inamuonyesha Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Ali Mohamed Shein akizindua umeme katika vijiji vya Mbuyutende na Kijini Matemwe mkoa wa Kaskazini Unguja jana. Kutoka kulia ni makamu wa pili wa rais Balozi Seif Ali Idi akifuatiwa na mkurugenzi mtendaji wa ZECO Hassan Ali Mbaruk na waziri wa ardhi, makazi na maji na nishati Mheshimiwa Ramadhan Abdallah Shaban. Mama Mwanamwema Shein asema ushindi wa CCM wanao wanawake, ni habari katika ukurasa wa pili. Samia awaahidi wananchi neema ya kiuchumi. Zanzibar yatoa tuzo ya kumlinda mtoto duniani, ni habari katika ukurasa wa pili. Na makaidi azikwa, ni taarifa pia imepewa nafasi ya juu kabisa katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili.
Ukurasa wa pili ni taarifa zote ambazo tumeziona katika ukurasa wa mwanzo, ikiwemo Dr. Shein umeme Zanzibar waenea asilimia 99, makaidi ya zikwa, mama mwanamwema, ushindi wa CCM wanao wanawake, awaahidi wananchi neema, Zanzibar yatoa tuzo ya kumlinda mtoto duniani. Ukurasa wa tatu ni taarifa za kimataifa. 10 wafariki kwa kimbunga Ufilipino, ajali ya basi ya ua 14 India, makundi hasimu yaaswa kuikubali serikali ya umoja Libya. Na ukurasa wa mwisho wa gazeti la Zanzibar Leo umeandika Yanga kulivaa toto lake leo, viwanja vinne kuwaka moto, Pistorius kukamilisha kifungo nyumbani, Ramadhan haitaathiri UMISETA wala UMITASHUMTA. Tukitazama gazeti Mtanzania Fikra ya Kinifu katika ukurasa wake wa mbele Jumatano ya leo limeandika Dr. Magufuli asaka kura da kutumia siku tatu ndani ya majimbo 9 Kinondoni, Ilala na Temeke. Mbowe taratibu uchaguzi kumradhi. Mbowe asema taratibu uchaguzi zikikiukwa tutakataa matokeo. Kwa heri Dr. Makaidi ni habari pia katika ukurasa wa mbele ikimwonyesha mgombea urais wa Chadema chini ya mwamvuli wa Ukawa Edward Lowassa akiweka shada la maua kwenye kaburi la aliyekuwa mwenyekiti wa chama cha NLD na mwenyekiti mwenza wa Ukawa Emmanuel Makaidi katika maziko yaliyofanyika katika makaburi ya Sinza, Dar es Salaam jana. Na picha kubwa kabisa inamwonyesha mgombea urais wa CCM Dr. John Magufuli akihutubia wakazi wa Sengerema wakati wa mkutano wa kampeni uliofanyika viwanja vya Mnadani mkoani Mwanza. Boss KTM adaiwa kuua dereva wake kwa risasi, serikali kujitetea leo kesi ya mita 200. Ni habari ambayo inapatikana ndani katika ukurasa wa 5. Tukiingia kurasa za ndani, NEC yafafanua utaratibu wa kupiga kura, wanafunzi 300 waipa damu Muhimbili. Ukurasa wa 3, Masha kizimbani kwa mkutano usio halali, afungwa miezi 6 kwa kuhujumu DART. Tume yatakiwa kuhakikisha uchaguzi ni wa haki na usawa. Na habari picha inamwonyesha Rais Jakaya Kikwete akizindua mradi wa mashine ya kusaga kokoto wa shirika la uzalishaji la JKT Suma JKT uliopo kijiji cha Pongwe Msungura Bagamoyo mkoani Pwani. Kulia ni balozi wa Uturuki nchini Yasmin Eralp. Na ukurasa wa 4 umeandika Magufuli asaka kura Dar es Salaam, Mbowe taratibu zikikiukwa tutakataa matokeo. Ukurasa wa 5, serikali kujitetea leo kesi ya mita 200, bosi KTM adaiwa kuua. Na ukurasa wa mwisho wa gazeti hili umeandika Simba Yanga za wania usukani, Ronaldo Messi wakimbizana Ballon d'Or, watatu Azam kuikosa Ndanda, kocha Mayanja bye bye Coastal Union, na Tausi Likokola azindua vazi la amani.